Maji wakazuiliwa wasiwe wayatumia, kambi akajipigia Bwana Huseni sikia, akawa maji anyimwa huku kiu cha wauma, watoto wanalalama kwa vile wanaumia.
Nawashukuru wasimamizi wa markazi hii kunipa nafasi, kunialika kujumuika pamoja nanyi mjumuiko huu wa khair, mjumuiko ambao kwamba nataraji ndani yake kuwa tumezingirwa na malaika na ruh ya mwenye msiba Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, pamoja na waliyu dam al-Imam sahib al-asri waz-zaman al-Imam al-Mahdi wako na sisi, bali tunatarajia kuwa tashuhudiwa, taonwa na shuhada na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wala hili si jambo la kiajabu, wala hatuneni kwa takhayul, kwa kufikiria tu, bali Qur'an al-Karim imeshatuambia tusiwafikirie waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni amwat, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah, wako hai waruzukiwa. Yani shuhada wanaishi maisha tofauti na haya maisha, lakini maisha ya hakika katika ulimwengu wa barzakh. Wanaruzukiwa, riziki yao ni asubuhi na jioni, na wao wananemeka, bali wafurahia na waona hali zetu. Yastabshirun billadhina lam yalhaqu bihim, watarajia kuwaona wenzao walobaki nyuma yao na kuambia kwamba hakuna hofu wala hakuna huzuni. Ile hofu na huzun ilikatika baada wao kuruka upande ule mwingine. Bimujarrad wa ya wao kufariki, waliruka katika upande wa usalama, upande wa khairi na neema za kudumu. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, hakika akhira ni bora. Ingawa sisi fikra zetu, mazingatio yetu ni kuwa dunia ni bora, twaing'ang'ania, twaitaka kwa kila namna, tuko tayari kutoa chochote kwa ajili ya dunia, adunia alfania, dunia isiyobaki kwa mtu yoyote. Waangalie waliopigania dunia, wakaua waliowaua, wakachuma walioyachuma. Aina hum, wako wapi? Aina saru? Yazid bin Muawiya baada ya kumua al-Imam al-Husaini alayhi salam na kuihalalisha Madina ya Mtume na kuipiga Kaaba kwa minjaniq na kuchoma stara yake, madha stafada, madha hasala lahu? Hakuishi zaidi ya miaka mitatu minne, aliangamia. Madha baada dhalik? Nani anayemtambua? Nani anayemkumbuka? Nani anamweza? Hata wale ambao kwamba walijaribu kumtetea na kumhifadhi waligundua kwamba huyu si mtu wa kuhifadhika, huyu si mtu wa kusifiwa, huyu si mtu ambaye kwamba tuweza kumpa lolote. Hata waliosimama na utawala wa Banu Umayya walitahayari. Mwanaye mwenyewe Muawiya, yani Muawiya bin Yazid, alimkana babake, Na akatoa baraa na vitendo vyake. Sikubaliani na yale aliyoyafanya. Wacha hawa ambao kwamba wanakuja baadaye wakisema Amirul Mu'minin, hata mwanaye mwenyewe alimkataa, hataki kuhusika na vitendo vyake. Mke wake mwenyewe alishangazwa na kitendo chake Yazid. Vipi waleta kichwa cha mwana wa binti ya mtume kwa nyumba yetu? Vipi? Yaani mtu alifikia kiwango hicho mpaka watu wenyewe wa karibu yake. Kuna watu waovu weza kushangazwa na uovu wa mtu mwingine. Hata shetani labda anashangaa na Yazid bin Muawiya, maana alifanya zaidi yake yani. Walipata nini lakini? Simama leo umwangalie Husaini alayhi salam, nuangalie wapi Yazid. Husaini alayhi salam kila siku haipiti bila kutaja, bila kukumbuka na mamilioni ya watu. Haram ya Imam Husaini alayhi salam, pamoja na hizi hali za corona, katika siku ya Ashura mamilioni ya watu wasiopungua milioni 6 walikuwa katika haram ya Imam Hussein alayhi salam. Ikija siku ya 40, ulimwengu wote, hakuna ziara, hakuna mahala panapozuriwa kuliko haram ya Imam Hussein Karbala. Si mubalagha, si exaggeration, zaidi ya milioni 20. Makka haibebi, Haji haibebi zaidi ya milioni 3. Lakini ziara ya 40 inabeba zaidi ya milioni 20. Kisha nafikiria na hawa watu sio kwamba wanasimamiwa na serikali, si kwamba wanalishwa na serikali. Utatembea kutoka Najaf ukielekea Karbala, mahema kote yamewekwa na chakula chatolewa, hununui chakula hata mahala pamoja. Siku tatu watembea, utakula chakula, utakunywa mpaka ufike kwa haram ya Imam Hussein alayhi salam. Watu watembea kutoka Basra, watu watembea kutoka Iran, watu wa ulimwengu wote, kutoka Marekani, kutoka Ulaya, kutoka China, kutoka wapi, wote wamkusudia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na nyoyo zao zikiwa zaungua, kuna harara, kuna mapenzi, mtu hawezi kujielewa. Utaona wazee kabisa, ameshika simbo yake ajikokota, amwelekea Hussein alayhi salam. Hii ni karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikuja hivi. Na ndiyo hii ushahidi wa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuhifadhi matendo ya wema, hayapotei. Damu ya al-Imam al-Hussein alayhi salam haikumwagika bure, bali damu yake ndiyo iliyoupatia uhai Uislamu, ikarudisha uhai katika mwili wa Kiislamu. Malamai wanasema al-Islam Muhammadiyul wujud Husainiyul baqa. Uislamu umeletwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa damu ya al-Imam al-Husaini alayhi salam Uislamu ulibaki. Na ndiyo madhumun ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allah man ahabba Husaina, Husainun sibtun min al-asbat. Allahumma salli ala Muhammad. Husain ni mimi na mimi ni Husain. Ampende Mwenyezi Mungu mwenye kumpenda Husain. Ndio hii manake kuwa vipi mtume atakuwa atokana na Husain, ni kama kuzaliwa kwake upya baada ya dhikra ya mtume na suna zake Kutaka kuzikwa. Rudi katika masadir. Ni kipi walichokitaka Bani Umayya? Walichokitaka Bani Umayya, kwa wanaopenda Waislamu wanaopenda Uislamu takana waelewe. Bani Umayya hawakupenda Uislamu, hawakumpenda Mtume, na walitaka kuizika jina la Mtume na kuangamiza suna zake. Fungua kifua chako, fungua roho yako, fungua akili yako, ingia katika vitabu, katika masadir. Mtu mmoja anaingia kwa Muawiya, anampata Muawiya akiwa anasikitika na huzuni. Ni nini kitabu yako? Asema alikuja Abubakar akaondoka, hakuna anayemkumbuka ila mtu aseme kulikuweko na fulani. Alikuja Umar akahukumu akaondoka, hakuna mtu anayemkumbuka ila aseme alikuweko fulani Umar. Akaja ndugu yetu Uthman hivyo hivyo, ila huyu mwana wa Abil Kabsh, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi, jina lake ni lazima litajwe na jina la Mtume mara 5 kwa siku. Hili linamchukiza. Allahumma dafnan dafnan, Allahumma illa dafnan dafnan, yani hili pia lizikwe. Hata ukigoogle, siku hizi tuna baraka za Google, angalia, fanya Google tu useme dafnan dafnan, itakuletea kauli ya Muawiya. Andika tu dafnan dafnan, hata usiandike maneno mengine yote, kumbuka tu ile neno dafnan dafnan, itakuletea na kauli ya Muawiya. Nani alisema maneno haya? Yazid, wanaletwa familia ya Mtume, binti za Mtume, akiwemo Zainab binti yake Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib na Fatima az-Zahra, akiwemo al-Imam Sajjad, huyu ambaye kwamba mnajua kasida zake Farazdaq anavyomsifu al-Imam Sajjad. Hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atahu wal-bayt ya'rifuhu wal-hillu wal-haramu hadha alladhi bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu. Haya yote, sifa zote hizo za al-Imam Zainul Abidin, hawa waingizwa kwa al-mal'un Yazid. Kinaletwa kichwa cha al-Imam al-Husaini alayhi salam mbele ya Yazid. Yazid anachukua kifimbo chake, anaanza kukichokora kinywa cha Imam al-Husaini alayhi salam, akipiga piga. Yumo katika hudhur moja katika masahaba, Zaid bin Arqam. Jambo hilo hakuweza kulivumilia. Amwambia, nimeona Mtume akiweka kinywa chake kwa huu mdomo, kwa kinywa chake Hussein. Lakini uchafu, uovu wa mtu weza kumfikisha katika hiyo daraja, na yeye asirejelee nyuma. Hawa ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, wameletwa mbele yake. Angalia namna ambavyo kwamba walivyotendewa, namna walivyofanyiwa. Hivi hii harara, hili joto la kumpenda al-Imam al-Hussein alayhi salam latoka wapi? Asili yake ni wapi? Baadhi ya watu kwa mitandao walikuwa wakiulizana hili, kwa nini nyinyi kila mwaka muwe mwamlilia al-Imam al-Hussein? Imam Hussein alikufa, ni shahidi, yuko peponi. Kwa hivyo kwa nini msikitike? Kana kwamba asema Hakuna haja ya kumkumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa masikitiko, kwa kilio. Badala yake watu wafurahie. Akili ya nani yampelekea mtu katika hili? Nani anayefikiria hili? Nani anayetenda hivi? Wewe umefiwa na mtu wako, umefiwa na baba yako au mama yako au ndugu yako, wakiwa hai Mwenyezi Mungu awabakishe na arefishie umri. Lakini ikiwa wamekufa, wewe unapowakumbuka hucheka, hufurahia? Ama ni tabia ya kibinadamu kwamba utakuwa mwenye kughasika, utakuwa mwenye kuhuzunika. Tabia, hauhitaji dalili, huhitaji ushahidi, huhitaji lolote, kwamba naturally utakuwa ni mwenye kuumia na utakuwa ni mwenye kuhuzunika na kusikitika. Hauhitaji kuambiwa kwamba huzunika au kuwa na hisia fulani. Hizi ni hisia ambazo kwamba zinakuja naturally. Sisi tukirudi kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, unapata hali tofauti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi na Ahlul Bait alayhi salam kuhusu al-Imam al-Hussein. Na haya maneno vile vile hatuyaneni kutoka kwa kufikiria kwetu, kwa vinywa vyetu, bali yamo katika vitabu kwa mwenye kutaka kurejelea. Akizaliwa tu al-Imam al-Hussein alayhi salam, Mtume alia, tayari ashapawa habari kwamba huyu atauliwa na kikundi ambacho kwamba ni kipotofu, kikundi kiovu. Ashajua, ashaletewa mpaka mchanga wa al-Imam al-Hussein alayhi salam na Jibrail alayhi salam. Hayo yote anayashuhudia Mtume kabla hajafanyika, na yualia. Kipindi moja atoka na mchanga akiwa ameushika mchanga wa Imam Hussein, amemshika Imam Hussein mwenyewe mbele za watu, wakiwemo masahaba, akiwemo Abu Bakar na Umar na Uthman na Abu Dhar na Ammar. Alia aonyesha mchanga huu ni mchanga wa Karbala, nimeletewa, nimeonyeshwa kwamba atauliwa mwanangu huyu Hussein kuhum katika hii ardhi ya Karbala. Ilikuwa ni jambo ambalo kwamba linafahamika, yani katika mambo ambayo kwamba yakijulikana baina ya watu na habari walizozihifadhi ni kwamba Hussein atakuja uliwa katika Karbala. Vipi hawajui? Na hili ni katika dalili la ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bishara yake. Yani mambo ambayo kwamba hayakuweza kueleweka kipindi hicho ambacho kwamba Uislamu una nguvu, Uislamu ndio unaohukumu. Mtu gani atafikiria kwamba hapa patatokea jambo hili? Nani angefikiria kwamba wataweza kufanyiwa watu wa nyumba ya Mtume kama mambo kama haya? Lakini Mtume tayari alishaonya, tayari alishasema kwamba hili litakuja kufanyika. Na yeye kila anapomwona Hussein huamilia naye kwa tofauti, humkumbatia, hakilia. Angalia ahadithi nyingi za Ummu Salama, za Bibi Aisha, utaona wote wakihadithia haya mambo, si hadithi moja, si hadithi mbili. Na nilikuwa napenda niwasomee hii hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Impokelewa, hadathana Hamad bin Ishaq al-Ansari an Ibn Sanan an Jafar bin Muhammad alayhim assalam qal nadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi ila al-Husayn bin Ali alayhim assalam wa huwa muqbilun. Alimwangalia Mtume al-Imam al-Husayn akija kwake, wa huwa muqbilun faajlasahu fi hijri, akamketisha kwa miguu yake. Waqal inna liqatli al-Husayn, kisha akasema maneno haya, kwa kuuliwa Hussein, fi qulubi hararatan fi qulubi almu'minin la tabrudu abada, kuna moto, kuna joto la kutokana na kuuliwa al-Hussein katika nyoyo za waumini, moto huo haupoi kamwe.
Thumma qala alayhi salam bi abi qatilin kulli abara qila wama qatil kulli abara yabna rasulillah, na Imam Jafar qala la yadhkuruhu mu'minun illa baka. Mwanzo hadithi yasema Mtume sallallahu alayhi wa ali amesema kwamba kwa kuuliwa Hussein kuna moto katika kila moyo wa mu'min. Huu moto haupoi. Hii ndio sababu ya kwamba kila zama na kila wakati, sio Muharram tu, Muharram Ashura ni kilele, lakini kila siku Hussein alayhi salam akumbukwa na akumbukwa kwa nyoyo ambazo kwamba zina hasasia, kwa nyoyo ambazo kwamba ziko na sensitivity, kwa nyoyo ambazo kwamba zaumia kwa machungu na kwa huzuni. Kila mu'min ana hisia ile. Hizi nyoyo zina mafungamano baina yake. Moyo uliofungamana na Mtume na nyumba ya Mtume na kuwapenda, utakuwa waumia kila unapokumbuka mateso walioyapata, maswaibu yaliyowapata, mazito waliopitia. Kila yakitajwa mtu huhisi vile, manake kuna connection. Nyoyo zikiwa connected, kuna hiyo hisia natural inakuwa. Hawezi akatajwa Mtume na shida zilizompata moyo wako ukawa hauna hisia yoyote. Huo ni moyo ambao kwamba ni mayit. Hawezi kutajwa mjukuu wa Mtume kwamba alifanyiwa haya mambo, kisha moyo wako ukuwe baridi, usihisi kitu. Huo moyo ni mayit, na ni alqalbul qasi, ni moyo ambao kwamba ni mgumu, moyo ambao kwamba hauna hisia, moyo ambao kwamba hauwezi kutaharak, huwezi kuamushwa na mazito na jambo lolote, huwezi kutingizwa. Ni moyo ambao kwamba ni kasi. Huu ndio moyo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia katika surati al-Baqara katika aya ya 159, afwan, katika aya ya 74, thumma qasat qulubukum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Kisha anawasifu Bani Israili kwa nyoyo zao kuwa ngumu, kisha nyoyo zenu zikawa ngumu, basi ugumu wake ni kama ugumu wa mawe, au ni ashaddu qaswa, au ni zaidi ya mawe, kwa sababu wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, baadhi ya mawe na rocks zinaweza kupasuka kukapita mito ndani yake. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, kuna baadhi ya mawe itatembea, imetataharak, itashuka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moyo ambao kwamba ni kasi hauwezi kutingizwa na kitu, huwezi kupasuka, huwezi kuathirika na lolote. Na huu ndio moyo ambao kwamba unamfikisha mtu katika dhunub, kwa sababu hauwezi kuhisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao kwamba nyoyo zao zinatingizika anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqalbul qasi, moyo ambao kwamba mgumu, moyo ambao kwamba hauna rahma ndani yake, hautingiziki hata akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata ikiwa mtu ni mwenye kuswali, yeye moyo wake una ugumu, hauna rafa ndani yake. Lazima upeleleze sana moyo wako. Ikiwa moyo wako uko namna hii, kuna tabu, kuna mushkil. Na moja katika sababu au alama ambazo kwamba zinakuelekezea kwamba kuna shida ni kukosa kutoa machozi, kwamba mtu hawezi kulia. Ma jaffat ad-dumu' illa min qaswati al-qulub, haya machozi haiwezi kutoka ikiwa moyo haukulegea, ikiwa moyo ni mgumu. Wama qasati alqulub illa likithrati dhunub, Na nyoyo zinakuwa ngumu kwa sababu ya wingi wa madhambi na mafungamano na dunia na kuipenda dunia, ndio moyo unakuwa mgumu. Moyo ambao kwamba umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko tofauti. Na ndio maana sisi kila tunapomkumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salam twapata na huzuni, twalia. Hatumsaidii al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa hilo, hatumwongezei lolote kwa hilo, bali yastabshir yeye al-Imam al-Hussein. Lakini hayo machozi na hiyo harara iliyomo katika nyoyo zetu inatuchukua kwa hatua ya pili, hutupeleka katika hatua nyingine, hutupa msukumo wa aina fulani. Hayo machozi ndiyo sababu ya kuonea ghera Uislamu, ya kuchukia munkar, ya kuchukia dhuluma. Hayo machozi na hiyo harara ndiyo ambayo kwamba inatafuta uadilifu kwa sababu ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ndio inspiration ambayo kwamba alituachia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na hivi ndivyo akawa innal Husaina misbahul huda wa safinatun najat. Hussein ni mwanga, ni taa ya uongofu na ni safina, ni jahazi ambalo kwamba linawafikisha watu katika amani. Sasa mafungamano yetu haya na vilio vyetu haviwi ila kwa sababu ya yale aliyosimamia al-Imam al-Hussein alayhi salam, ya yale ambayo kwamba aliyaendea mbio al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni nini ambacho kwamba alikiendea mbio? Nini alichokitaka al-Imam al-Hussein alayhi salam? Wa inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala dhalima wa inma kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi, uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bi sirati jaddi wa abi Ali alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Sikutoka kwa ajili ya jambo nililozua lisilokuwa la kweli, wala kwa kiburi, wala kwa kutafuta dhulma, wala kuleta ufisadi, bali nilimetoka kwa ajili ya kutafuta islah, marekebisho katika umma wa babu yangu. Nataka niamrishe mema, nataka nikataze maovu, na nitembee na sera ya babu yangu na baba yangu. Hili ndilo alilotaka Imam Hussein alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu mambo yalikuwa yameharibika, batil ilikuwa imeletwa, bid'a zilikuwa zahuishwa, ujahilia ulikuwa umeregeshwa, mambo yalikuwa yanaenda sivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na ikafika kilele chake kumtawalisha mfano wa Yazid, ambaye kwamba anavyotusifia kwa ibara mukhtasar al-Imam Hussein alayhi salam asema, wa Yazid rajulun fasiqun fajirun sharibun lilkhamr qatilun li nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla. Yazid ni muovu mchafu, mwenye kunywa tembo wazi wazi, mwenye kuua nafsi ambaye kwamba ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mfano wangu hawezi kutoa bai'a kwa mfano wa Yazid. Qaida ambaye kwamba alitupatia al-Imam al-Hussein alayhi salam, rule ambaye kwamba alitupatia sisi al-Imam al-Hussein alayhi salam, mwongozo kwa kila ambaye kwamba ni hor, mfano wangu hawezi kutoa bai'a kwa mfano wa Yazid. Na huu ndio ulikuwa msimamo wake consistently throughout haraka ya Imam al-Hussein alayhi salam mpaka alipofika Karbala, katika uwanja wa Karbala, hata alipobaki peke yake akipambana na maelfu na maelfu ya watu, zaidi ya 30,000. Al-Imam Hussein alayhi salam washawawa watu wake, masahaba zake, yuko peke yake, yuko peke yake akinena, wallah la u'tikum biyadi i'ta'a adh-dhalil wala aqiru lakum iqrar al-abid, siwezi kuwapa mkono wangu kwa udhalili, wala siwezi kukubali kama wanavyokubali watumwa.
In lam yastaqim dinu Muhammadin illa biqatli, ikiwa dini ya Muhammad haitokuwa yenye kusimama illa kwa kuniua, faya suyufu khudhini, basi enyi panga njooni mkanichukue. Hakubabaika al-Imam al-Husaini alayhi salam, hakudhofika al-Imam al-Husaini alayhi salam, pamoja na kuwa yuko peke yake, pamoja na yote aliyokuwa anayaona, pamoja na qillatu nasir, hakuna nasir, na kiu na njaa, lakini alisimama na msimamo huo mpaka dakika ya mwisho, hakubadilisha msimamo wake. Ajab, ajab ya Imam al-Husaini alayhi salam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa hiyo karama na haya mapenzi katika nyoyo za waumini. Na Imam al-Husaini alayhi salam jina lake linabaki ni jina ambalo kwamba likitajwa madhalim wanatingizika, watu wanaotembea na dhuluma wanatingizika kwa kumsikia Al-Husain wanapomtaja Husain, kwa sababu inakuwa ndiyo hamasa ya kuwapelekea watu kupinga hiyo dhuluma na kusimama na uadilifu, pamoja na uchache, pamoja na udhaifu wa aina yote. Hakuna mtu ambaye kwamba alisimama msimamo huu isipokuwa Ahlul Bait alayhim salam wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, kama vile alivyokuwa baba yake Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, ambaye kwamba alikuwa akisema, wallahi kama wakija watu wote, ma wallaituhum ad-dubur, siwezi kugeuka, siwezi kuwakimbia. Na ndivyo hivyo alivyomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la u'tiyanna rayata ghadan lirajulin kararin ghairi farrar yuhibbu Allah wa yuhibbu rasulahu wallahu yuhibbuhu wa yuhibbuhu rasuluhu.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli. Karar ghair farrar, huyu ni mwanaye al-Imam Ali alayhi salam, Banu Hashim, kwa ushujaa, kwa iman, kwa subira. Kwa hivyo Karbala inabeba mafunzo yote ya ujasiri, ya kusubiri, ya kujitolea, ya kusimama na haki, ya kupinga batil na munkar. Na ndio maana tunaikumbuka. Hatumfadhilisha al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa baba yake wala kwa babu yake, lakini kwa msiba wa al-Imam al-Hussein alayhi salam anakumbukwa al-Mtume, anakumbukwa Imamu Ali, anakumbukwa Fatima, anakumbuka kila moja, kwa sababu bila shahada ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, juhudi zote zilizotangulia, shahada zote zilizopita, damu yote iliyomwagika, kazi yote aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi haingebaki. Alihuisha Uislamu, aliupa Uislamu upya, maisha mapya. Na ndio maana tuwakumbuka, na ndio maana lazima tuweke minasaba hizi, na lazima tulee ajyal generations kumjua al-Imam al-Hussein alayhi salam vilivyo. Na hizi nyoyo lazima zipate alaka na irtibat na mahusiano na al-Hussein. Na mtaona kwamba pamoja na juhudi zote zilizofanywa, zilifanywa toka mwanzo. Kutoka mwanzo kulifanywa juhudi za kuzuia watu kumkumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salam, hazikufaulu. Watu walikiuawa, watu walikuwa wakikatwa mikono. Mkienda ziara, mtu mmoja akubali akatwe mkono mwende ziara, au mtu mmoja akubali auliwe mwingine mwende ziara. Mara ngapi watawala walijaribu hata kulipoteza kaburi la Imam al-Hussein alayhi salam. Ukienda Karbala utapata kuna mahala panaitwa Al-Hair, yani maana yake kulitandazwa kaburi lake, kukafunguliwa mto wa Furati njia ili kuje ioshe hilo kaburi kusiweko na alama. Maji yalipofika kwa kaburi yakashindwa kuliosha kaburi la Imam Hussein alayhi salam. Na panaitwa Al-Hair, yani hara al-ma, yakazunguka tu, hakuweza kuyafikia kaburi la Imam Hussein alayhi salam. Ndio muujiza, ndio damu ya shahid inavyofanya kazi. Watu wazuiliwa kumjua al-Imam al-Hussein alayhi salam vilivyo. Watu kila inapofika Muharram Kuwekwa majalis, kuwekwa vikao, kudivert attention, watu wasimjue Hussein nani. Mwambiwe kuna hijra, kuna hiki, kuna kile. Soma historia. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi ilikuwa lini? Ilikuwa katika Muharram. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi ilikuwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, haikuwa katika mwezi wa Muharram. Ukitaka kuzungumza hijra, zungumzeni katika mwezi wa Rabiul Awwal, na msome historia lini mwezi wa Muharram kawa ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Someni ndio kuja mzungumze, sio wakati wa hijra. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi alimlilia Imam Hussein akiwa hai, lau fardhan angeishi Mtume akaona haya yaliyofanyika, angekuwa anazungumzia kufunga siku ya Ashura, fungeni siku ya Ashura, ama angekuwa analia na kumkumbuka mjukuu wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliporudi kutoka katika vita vya Uhud baada ya kuliwa Sayyid Shuhada wakati wao Hamza Asadullah, aliporudi Madina akaona watu wanalilia watu wao, akawauliza nani anayemlilia Hamza? Anataka watu wamkumbuke Hamza. Mtume akihadithia matukio ya Mu'ta, anahadithia akilia. Aliuawa Zaid bin Thabit kwanza, akauliwa Jaafar bin Abi Talib wa pili na kadhalika, huku akilia. Hivyo ndivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Tunataka kuzungumza sunna, tuzungumze haya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kumkumbuka Imam Hussein alayhi salam, kwa hivyo ni kumkumbuka Mtume, ni kukumbuka yote aliyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ni kufuata sunna yake na kushikamana na sunna yake, sunna ambayo kwamba tunaipata kwa kurejelea Ahlul Bait alayhim salam, ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alituachia kuwa ndio wenye kutuonyesha sunna yake. Inni tarikun fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti, na wacheni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait wangu. Hii hadithi utaipata katika vitabu maaruf, mu'tamad, mu'tabar, zote zimetaja hili. Kitabu kimoja cha Mu'ta cha Malik ndio kinachotaja wa sunnati, na hakuna taarudh hata tukikubali na wa sunnati. Hii sunna tunaipata kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Nani atatuonyesha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi? Muawiya ambaye kwamba alikuwa anataka kuizika sunna ya Mtume, mmoja katika ashab. Nani? Walikuwemo wanafiq, walikuwemo watu ambao kwamba wamezingira Mtume sallallahu alaihi munafiqun. Kuna surati al-Munafiqun, surati Tauba yazungumza munafiqun, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Munafiq. Tunataka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutachukua kutoka kwa nani? Nani mwenye kutuhakikishia hii ndio risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni Ahlul Bait alayhim salam, bila niqash. Mathalu Ahlul Bait fikum kamathali safinati Nuh, mfano wa Ahlul Bait wangu kwenu nyinyi mathalu safinati Nuh. Google, tafuta katika masadir safinati Nuh au mathalu safinati Nuh, upate hii hadithi masadir zake. Kama mathali safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Maneno ya Mtume, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Mtaka uongofu, shikamanani na Ahlul Bait alayhim salam, wapendeni Ahlul Bait, si kuwapenda tu kwenye uwezo, bali kwa vitendo na kwa kuwafuata. Wapenzi wazee wangu, mashehe, muda ni mfupi na mimi nasikitika kwamba nimechukua muda wenu mwingi. Nataka kuwashukuru kwa mara nyingine tena kunivumilia kukaa katika kipindi hiki. Nimewazimia feni, baadhi yenu watakuwa walalamika katika nyoyo zao, maadhiratan, lakini yote ni kwa sababu ya kusaidiana. Nikikamilisha na Alakh Sheikh Juma Yuaja, Kuna hadithi moja tu ambayo kwamba ningependa kuwasomea kuhusu kumlilia Imam Hussein alayhi salam, na Sheikh Juma atatupea katika masaib kidogo tumkumbuke Imam Hussein alayhi salam. Katika hadithi moja yasema kwamba Al-Imam Al-Hasan alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, wakati alipokuwa yuafa, na mwajua kwamba alikuwa amepawa sumu, kwa hivyo alikuwa anatapika damu. Alipawa sumu na Muawiya kupitia kwa mke wake, alikuwa atabika damu na maini yake ilikuwa katika. Sasa alipomjia Al-Imam Al-Hussein na akamwona katika hali hiyo na kusikitika na yani kumwonea huruma ndugu yake na kulia, Imam Hassan badala ya kuwa aona uchungu wake, anaukumbuka uchungu wa ndugu yake wa kakake, akimwambia, ewe Hussein, la yauma kayaumika ya Aba Abdillah, hakuna siku kama siku yako ewe Aba Abdillah. Ni siku gani kama siku ya Imam Hussein katika tarikhi ya Kiislamu? Siku gani kama siku yake? Msiba ulioje wa Imam Hussein alayhi salam. Kila tunapomlilia Imam Hussein alayhi salam, nyoyo zetu zisafika, madhambi yetu yaondoka na tufanyiwa istighfar. Tufungue nyoyo zetu, tulainishe nyoyo zetu, tusielekeze fikra zetu kwa msiba mkubwa wa nyumba ya Mtume, msiba ambao kwamba uliwaliza malaika na majini na wanyama katika ardhi. Na siku alipouliwa Al-Imam Hussein alayhi salam, hakufunguliwa, hakutolewa jiwe, ila chini yake kulikuwa na damu. Mpaka leo kuna turba ya Imam Hussein alayhi salam katika siku ya Ashura kubadilika damu. Si mambo ya khayal, nimeishuhudia mimi. Siku ya kuuliwa Al-Imam Hussein alayhi salam, turba yake ibadilika damu. Tuelekeze nyoyo zetu Karbala, tujifunze kutokana na Karbala, ituangazie Karbala, itumlikie Karbala. Na Mwenyezi Mungu awahifadhi nyote, awakinge na maradhi haya ya corona, atuletee furaha katika manyumba zetu, na atupe hidaya na uongofu, atujalie taufik na turuzuku shafaa ya Mtume na ahlul baiti wake na ziara yao katika dunia na katika akhira, tuwe pamoja nao. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maji wakazuiliwa wasiwe wayatumia, kambi akajipigia Bwana Huseni sikia, akawa maji anyimwa huku kiu cha wauma, watoto wanalalama kwa vile wanaumia.